Naitwa Kapulia Musomba, ni muumini kwa kanisa la Moravian. Leo tulikuwa tumeitwa hapa kwa ajili ya tumekusanyika kwa sehemu mbalimbali kwa jimbo letu la Dar es Salaam katika idara ya uinjilisti kuweza kutambua karama na vipawa za watumishi mbalimbali, lakini pia tuweze kuhudumiana kwa kazi mbalimbali namna ya kufanya. Kwa hiyo tumeitana hapa, tumekuwa na muda mzuri kwa sababu kila mtu anapata nafasi ya kuongea, kutambuana, wamekuwa viongozi, wachungaji, Wakristo mbalimbali, na kwa nafasi nzuri ya kujifunza wapi urekebike, wapi uweze kutengeneza vizuri, wapi uweze kutumika kwa wema vizuri na kwa vyema vizuri. Na imekuwa ni kipindi kizuri na viongozi wameandaa vema. Mimi huwa napenda kufundisha, ni mwanafunzi wa Biblia, lakini pia napenda kufundisha. Kwa hiyo ni nafasi ya kujifunza pia, unapewa muda, ni kama sio mtihani, lakini una kwa muda kila mtu anasema kwa dakika chache, dakika 5 naongea, uanze, useme, umalize, basi ndio tulikuwa nafasi hiyo nzuri. Moja ambalo limekuwa jema ni watu kutiana moyo, yani kupeana ujasiri kwamba inawezekana. Kwa mara nyingi watu tuna hali ya kukata tamaa katika maisha. Mimi ndio ulikuwa ujumbe wangu pia. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu ni kwamba tujitambue kwa Mungu wetu kwamba sisi ni nani na Mungu ametuita kwa ajili ya nini, kwamba kila mtu ameitwa kwa kusudi lake na anatakiwa atimize. Siku ya mwisho ataulizwa yale ambayo Mungu alimtegemea yeye apate nafasi ya kufanya. Kwa hiyo na kujitambua, lakini pia tutiane moyo kuweza kufanya kazi.
Mimi kwa majina naitwa Evelyn Edison Kisabo na ni mshiriki ambaye nimeshiriki kwenye semina hii ya siku ya leo. Kitu ambacho kizuri nimekipokea, namshukuru Mungu, viongozi wamejipanga vizuri kwanza kutuandalia semina kama hii ambayo imekuwa msaada kwetu kama wainjilisti. Na kitu cha kwanza ambacho nimekifurahia kwamba tumejua kwa nini sisi ni wainjilisti, na vita ambazo zinaendelea kanisani kati ya wainjilisti na wachungaji nafikiri kuanzia sasa zitapungua, kwa sababu mtumishi alisema kwamba tunang'ang'aniana viti, yani wainjilisti wanataka kuwa kama wachungaji na wachungaji na hawataki kutoka kwenye nafasi zao. Kwa hiyo unakuta kuna vita za design hiyo. Lakini sasa hivi tumejua kwamba mwinjilisti unatakiwa utoke nje kwenda kuwahubiria watu na kuwaleta kanisani ili kuendelea mchungaji aendelee kuwafundisha kutokea pale. Na pia kitu kingine ambacho nimekifurahia na nimejifunza kwenye hii semina, tumeona vipawa tofauti tofauti, watu wamehubiri, watu wamefundisha. Tumepewa dakika 5 5 kwa ajili ya kila mmoja kusimama na kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo watu wamehubiri, watu wamefundisha. Kwa kweli tumefurahi. Binafsi nimefurahi sana, nimeona watu kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao.
Leo tumefanya tukio kubwa la kuwakutanisha wahubiri wote walio ndani ya kanisa la Moravian Jimbo la Mashariki, lakini pia tumefanya namna ya kuunganisha na wainjilisti walio viongozi wa idara kwenye shirika. Lengo kubwa ni kutengeneza hali ya mshikamano na kutengeneza hali ya utendakazi wa kushikamana kwa ajili ya ustawi wa kanisa, lakini pia kwa ajili ya kutambulisha vipaji na vipawa ambavyo watu wanavyo ili viweze kutenda kazi ndani ya kanisa kwa manufaa ya ufalme wa Mungu na kanisa pia. Mimi ninawaasa watumishi wote wanaotumika madhabahuni wazingatie haya ambayo pia tumejifunza. Kwanza juu ya habari ya nidhamu ya madhabahuni, lakini pili juu ya habari ya namna ya kuheshimu ule wito ambao uko ndani yao, lakini jambo la tatu kujifunza neno la Mungu na kujiandaa wanapoenda kufundisha wana wa Mungu, kwa sababu kanisa lina kiu ya kupata neno la Mungu na wanawahitaji wao ili waweze kuondoa ile kiu ya neno la Mungu. Kwa hiyo wajiandae, lakini pia kuzingatia itifaki ya madhabahu, lakini pia kuheshimu watumishi wenzao. Sisi sote ni watumishi, kwa hiyo lazima tuheshimiane, kwa kuheshimu watumishi wenzao na kujitoa kwa moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kama tunavyofahamu kwamba utume mkuu wa kanisa ni kwenda kuhubiri Injili au kufanya uinjilisti.
Na kanisa letu linazo shabaha kadhaa kwa ajili ya idara ya uinjilisti. Moja ikiwa ni kwa ajili ya kueneza Injili, mbili ni kuimarisha mafundisho, na tatu, Injili ikihubiriwa ilete matokeo mazuri katika jamii, kwa maana kwamba wainjilisti wakifanya kazi yao vizuri, kwa maana ya kuihubiri Injili ndani na nje ya kanisa, wanasaidia jamii kuwa jamii iliyo bora, jamii iliyo salama, ambayo itapelekea kuwa na taifa lililo salama. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaomjua Mungu, watu ambao wanamcha Mungu katika roho na kweli, wanaomheshimu Mungu, hawawezi kuleta madhara katika jamii, hawawezi kuiumiza jamii. Wataboresha upendo, maana huwezi kumdhuru mwenzako ikiwa unasukumwa na upendo. Kwa hiyo tuko mahali hapa ili kuimarishana katika huduma ya uinjilisti, ili huduma hiyo iweze kutoka nje ya kanisa ifike katika jamii mbalimbali, kwa maana kuhubiriwa katika stendi, katika masoko na maeneo mbalimbali, kuwasaidia watu walio nje ili waweze kuingia ndani ya kanisa, na wakisha kuingia ndani ya kanisa waendelee kupokea mafundisho, hatimaye jamii yetu, Tanzania yetu iwe mahali salama pa kuishi na mahali bora pa kuishi.
Kwa upande wa jamii, mbali ya kanisa, lakini kwa upande wa maadili katika jamii, tunaamini wainjilisti wakisimama vizuri na neno la Mungu wakilihubiri kwa moyo, kwa kule kutoka ndani, watapunguza vibaka wengi, watapunguza wale wanaofanya kazi za uchangudoa. Yaani hawa wainjilisti manake yuko tayari kwenda hata kwenye baa kuwahubiria, yuko tayari kwenda hata kwa wale wanaovuta bangi, yuko tayari hata kumwambia mtu ambaye ndio siri ya uinjilisti. Uinjilisti hamuogopi mtu, anamwambia kweli. Kwa hiyo wainjilisti wakikaa vizuri, tunaamini hata yale ambayo yanatokea katika jamii zetu ambayo hayaipendezi jamii, lakini pia ni aibu kwa taifa letu la Tanzania, kupitia idara ya uinjilisti na kupitia semina ya wainjilisti hii, naamini wakisimama vizuri kutatokea mabadiliko. Manake watawapelekea neno na watawaambia kile ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Na hata ukikumbuka hata enzi za Sodoma na Gomora, haya maadili ambayo tunayasema sasa ndio yaliyokuwekwa wakati ule, na Mungu hapendi, na watu lazima wasimame wakemee hivi, ili Mungu asimame aendelee kulihurumia kanisa letu na taifa letu kwa ujumla.